Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ala alihi wa ashabihi wa man wala. Ama kwa hakika leo tulifanya ziara na mahujaji wa tauhid katika Baqi. Baqi kama inavyofahamika ni makaburi waliozikwa watukufu masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Maelfu ya masahaba wamezikwa katika makaburi haya. Kwa hiyo alhamdulillah tulipata fursa ya kuyazuru, na katika utaratibu hapa kama inavyoonekana kuna baadhi ya makaburi ambayo yenyewe kama yamewekewa kokoto hivi. Wenyewe wale wasimamizi wa hapa wanazungumzia kwamba haya makaburi wamezikwa masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam wengi kabisa, na akiwepo sahabi aljalil shahidu dari Uthman ibn Affan radhiyallahu anhu, ambao kaburi yake ni hii inayonasibishwa mwishoni kabisa huku, ambao juu yake kuna mabango hapa ya kuelezea adabu za ziara. Na kuna hapa inaonekana hapa kuna makabri ambayo yamefunikwa. Hapa ni makaburi ambayo wanayozikwa sasa hivi, mpaka sasa hivi wanaendelea kuzikwa Waislamu mbalimbali. Inafanyika kitu kinaitwa an-nabsh. Baada ya kupita kama miezi 6 na kuendelea, inatolewa kabri na linawekwa kabri jipya. Yani ina maana kwamba Waislamu wengine wanazikwa, ila makaburi yale makongwe ya masahaba yenyewe hayafukuliwi. Yanayofanyiwa nabsho, kuhamishwa au kuzikwa tena ni haya ambayo makaburi ya Waislamu mbalimbali. Na kuna mengineyo hapa inaonekana yamewekwa kokoto. Hii ni kwa ajili tu ya kuzuia ile ghubar. Tunaelewa nchi ya Saudi Arabia ni sehemu ambayo yenye vumbi nyingi, jua kali. Kwa hiyo ndio wasimamizi wanasema hapa inawekewa hii kokoto nyingi ni kwa ajili ya kuepusha ile vumbi. Kwa hiyo ndio hapa wanaonekana mahujaji mbalimbali kupata sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Baada ya kutembelea kuzuru kabri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndio tukafika Baqi na tukaingia katika adabu ambazo zimethibiti kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuyatolea salamu makabri, assalamu alaikum ya ahla almu'minin au dara qaumu mu'minina wa inna insha Allahu bihi lahiqun. Na baada ya hapo inshallah tukawa tumerejea katika harakati nyinginezo. Wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin.